Wapendwa watazamaji wetu wa kipindi chetu pendwa cha Umbea Mpaka Chumbani. Nimekuja tena kwa habari mpya ambavyo ni kama nilivyosema siku mbili zilizopita kuhusu bibie Zuchu na boyfriend wake Diamond Platnumz. Kama mnakumbuka siku zilizopita Zuchu alisema kwamba yuko single, na niliwaambia kwamba Zuchu kuwa single sio rahisi. Manake alijidai, oh, niko single. Single utakuwa wewe Zuchu. Sasa kama vile niliwaambia nikasema tuone kama Zuchu atakuwepo kwenye harusi ya Esma jioni. Na kweli Zuchu hakuwepo kwenye harusi, Zuchu akaenda zake Zanzibar. Baada ya kufika Zanzibar, bibi yule imesemekana kwa Diamond naye akamfuata huko Zenji. Na kama mmeangalia kwenye show ya Zuchu iliyofanyika hapo Zanzibar, Zuchu alivyokuwa akijiachia pale stejini na Diamond, unaona kabisa kwamba ile haikuwa ni kuachana wala nini, ile ilikuwa ni kiki. Kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba ndugu watazamaji wetu, Zuchu, Diamond na familia yake ni kama vile familia ya Kim Kardashian. Kama vile Roma Mzimbabwe alivyosema kwamba wanapenda kuongelewa kila siku. Hii nafikiri ilikuwa ni kiki ili waweze kuizima ile nyimbo ya Daya ya Nandy pamoja na Alikiba, kwa sababu Zuchu ameona kwamba alikuwa haongelewi, alikuwa hasikiki kwa muda mrefu, ndo akaja na ile trend yake ya kusema kwamba yuko single. Na hata ukiangalia wakati wanaimba na Diamond alikuwa anasema, oh, watu wameshaenda sijui kwa waganga sijui nini. Pale kwenye stage alikuwa anasema kwamba watu wameenda kwa waganga ili aweze kumwacha Diamond, alafu watu waweze kumchukua Diamond. Hebu kwanza msikilizeni kidogo.
Mnamaliza miungu, mnamaliza mikao, mnamaliza utundu. Yule kwangu hapatoki, hata mumpe mkuu. Nataka dondoa. Nawaona
Ndugu wapendwa watazamaji wetu, kama mlivyoiona hiyo video, inaonekana kabisa Zuchu alikuwa anacheza na akili za watu, na pia Zuchu alikuwa anatafuta kiki, kwa sababu katika yote ambayo yanaendelea katika mitandao sasa, Zuchu anatudhihirishia wazi kwamba anataka kuongelewa. Na ndio maana hata wakati yuko kwenye stage akasema kwamba eti anataka kuficha nyonyo ili
acha nyonyo wazi hapo. Habibi, tukampa Mange traffic kwenye application yake, maana survive bila mimi uongo. Anipe na percent. Kwa subiri tufunike nyonyo letu, asije akawauzia kwa 1000 moja. Twende Beka. Twende.
Mange asifanyaje, Mange asimuongelee ili apate bukubuku ya Watanzania katika app yake. Lakini kusema za ukweli, kama kweli ukifuatilia hii skendo ya Zuchu, utajua kweli kabisa kama Zuchu anachotafuta sasa hivi ni kiki, anatafuta kuongelewa na kumzima Nandy. Na mimi kitu ambacho naweza kusema ni kwamba Zuchu, kusema za ukweli, wewe kwa Nandy bado sana, yani bado. Yani kama utaishi kwa kiki kama hizo ili uweze kumfunika Nandy, ndugu yangu, mimi naona bado sana, inabidi uendelee kujitafuta. Kwa sababu kuishi kwa kiki namna hiyo ili uweze kumzima mwenzako kwenye nyimbo, no. Mimi nakwambia kabisa hiyo ni big no. Mimi ninachokuomba Zuchu, kama unataka, yani, na kama vile nilivyosema tangu mwanzo, wewe sio mtu wa kuja kwenye mitandao na kutuambia kama unamwacha Diamond, kwa sababu jeuri ya kuwa single Zuchu huna. Kuwa single huwezi, na wala huna ujeuri wewe ya kuwa single. Wewe jeuri, kiburi cha kumwacha Diamond huna Zuchu. Kwa hiyo tafuta safari nyingine, ukija njoo na kiki mpya, maanake hii ya sasa hivi tumeshakushtukia. Labda ukiona tena Nandy ametoa nyimbo nyingine, uje tena na kiki nyingine. Kwa hiyo ndugu yangu, shida yako yote ilikuwa umfunike Nandy ili nyimbo yake isifanyaje, nyimbo ya Dai isiendelee kutrendi. Sasa hivi kila mtu anakuzungumzia wewe na Diamond.
Mama.
Ayo, Tosi. What it do? We Yaani nani jamani? Unajua? Ha.
Na nakuhakikishia Zuchu, hautaongelewa tena kwa sababu watu washajua kama wewe unatafuta kiki. Na hata hiyo familia ya Diamond yote inatafuta kuongelewa. Yaani nataka kila siku Watanzania waongelewe wao. Leo akitoka Diamond, manake ametoka Esma, tumekuja kwa Zuchu. Kesho tutamsikia tena Diamond, atakuja tena, sijui anakuja na kiki gani, sijui atakuja na mwimbo mpya, sijui atakuja na nini, sijui atakuja na Tanasha, sijui atatuletea habari za Nasibu Junior. Haya, si yetu macho, si mashabiki tunawaangalia na kuambea kama kawaida yetu tunatafuta content. Kwa hiyo endeleeni kutafuta kiki, lakini sio kwa kuwafunika wananili wasanii wengine ili nyie mtrendi kila siku. Njooni na kiki za kutuletea nyimbo nzuri, njooni za kiki ya kutuonyesha mambo mazuri mnayoyafanya. Tutoleeni nyimbo nzuri ili ile nyimbo ndio iwabebe, sio mnakuja na kiki za kuweza kuwafunika wasanii wengine. Sasa unakuja una trend, oh, mimi niko single, mimi na Diamond, mimi basi. Alafu siku mbili tatu unakuja unafuta ile post kwenye Instagram yako. Wapenzi watazamaji, ile post ilifutwa siku ile ile. Ilikaa siku moja, siku ya pili ile post ikaja ikafutwa na huyo msanii Zuchu. Kabla hata Diamond hajafika huko kwenda kumuomba msamaha kama walivyowadanganya kwenye social media, ile post ilikuwa ishafutwa. Na kama unavyomuona Zuchu anavyojigamba pale kwenye stage kwamba yeye hawezi kumwacha Diamond kwa sababu anajua kwamba kuna ving'ang'ana wengine wapo kama yeye ambao watamng'ang'ania Diamond, wataenda kwa waganga ili waweze kumroga Diamond, waweze kuwa na Diamond. Sasa Zuchu, kama wewe unafikiri wewe kwa Diamond hujiwezi, unafikiri kila mtu hajiwezi kwa Diamond, mdogo wangu?
Like, comment, and subscribe.